Alright, this is DJ J on 1 and 2 kama kawaida kutoka Geric Media Live, na niko hapa leo kwa ajili ya kukupa tu mkato mmoja mwepesi na upite nao kusaidia kufanya mambo yako na kila kitu kiende vizuri kama kawaida. Mkato wenyewe ni kwa wale ambao wanamiliki blogs au wanatamani kumiliki blogs lakini wanahisi kwa sababu labda hawana uwezo wa kumiliki kompyuta basi wanadhani hawataweza. Kupitia simu yako ya smartphone unaweza ukafanya kila kitu kupitia kwenye simu yako, kupost kwenye blog yako, kuendesha YouTube account na kila kitu inaweza kufanyika. Kwa leo naomba nionyeshe namna ambavyo unaweza ukaposti post tofauti tofauti katika blog yako kwa kupitia simu yako. Ambatana na mimi. Vitu vya msingi vya kuzingatia kwenye simu yako kuwa navyo ni hivi hapa ifuatavyo. Vitu viwili. Hii hapa browser ya Google Chrome, naiona hapa, hii hapa. Hii hapa Google Chrome. Lakini kitu kingine ambacho unatakiwa uwe nacho kwenye simu yako ni hii hapa app ya Google Drive. Hii hapa unaona imeandikwa Drive. Unaona? Hii hapa nimeleta hapa kwenye desktop kabisa uione. Hii hapa Google Drive. Ndio vitu ambavyo unatakiwa uwe navyo na kwa leo ndio utakavyovitumia hapa kwenda sawa. Lakini kitu kingine ambacho unatakiwa uwe nacho ni email yako tu ambayo umefungulia blog yako, kama umefungua blog kupitia platform ya Blogger, kwa sababu Blogger, Google Chrome na Google Drive zote ni products za Google. Kwa zote zinasaidiana katika kufanya kazi. Baada ya kuwa na vitu vyako hivyo vitatu, utafuata hatua zifuatazo. Kama unataka kuchapisha tu maandishi tofauti tofauti, maandishi tu haina shida, lakini kama unataka kuchapisha na audio basi tuambatane pamoja. Naomba tuanze kwenye audio. Kitu cha kwanza utakachofanya, audio zako labda ziko kwenye simu yako, mafaili yako hapo kwenye simu. Cha kwanza ni kuziupload katika hii Google Drive. Na hii Google Drive unakuwa nayo kama unakuwa na email ya Gmail account. Unapokuwa na Google Drive basi ina interact na email yako moja kwa moja. Unaona ile ambayo uko nayo. Kwa hiyo utakapoifungua utaupload nyimbo zako huko. Na namna ya kuupload ni unabonyeza hapa sehemu ya kujumlisha, unaenda upload, inakupeleka kwenye mafaili yako ya nyimbo zilipo. Kama hazionekani hapa, utakuja hapo kwenye hivi mistari vitatu huku kushoto, utagusa hapo, itakupeleka kwenye mafaili yako ulikotunza nyimbo zako kwenye simu yako. Unaona kama ni audio hapa, kama ni video utaweka huko, kama ni picha utaweka, lakini labda ni audio. Utakuja hapa sehemu ya audio zako ulikotunza nyimbo zako, utatafuta wimbo unaotaka kuupload kule utaweka. Ila mimi sitaweka wimbo kwa sababu ziko nyimbo tayari, nitatumia moja na tukomboe muda kwa sababu ni mikato hii. Tutumie muda kidogo na akili kidogo, lakini tufanikishe mambo. Kwa mimi sitaweka wimbo, badala yake nitatumia hizi nyimbo ambazo zipo huku tayari nimeshazi upload. Unaweza kaona DJ Geric for real, na tukija hapa juu utaona kuna audios nyingi ziko huku. Unaona? Kwa hiyo ukishafika hapa unataka kuposti post lakini iwe na audio. Audio yako yote ambayo umeiupload. Sasa mimi nitachagua moja hapa. Let's say hii hapa labda ya Abiskiz. Hii hapa ya kwanza kabisa huku. Hii hapa, hii hapa. Utakachokifanya, sorry, tarudi nyuma kidogo. Sorry, hapa mkono wa kulia kuna vidoti vitatu, vishike hapo. Vitakupa option kama hizi hapa. Unaona machaguo. Njoo hapa sema copy link. Hii hapa hii link copy. Baada ya copy link, sisi huku Google Drive hatupataki tena, tunatoka kabisa. Tunakuja kuitafuta hii Google Chrome yetu hii hapa. Unaona hapo utaifungua. Kisha kuja unaona kabisa inakuja ni product ya Google na Google iko pale. Unaona? Njoo hapa sehemu ya kusearch hapa. Andika blogger.com. Unaona blogger.com. Baadaye bonyeza sehemu ya kusearch iende search. Unaona? Na kwa sababu vyote hivi ni Blogger na blog yako ulifungulia huko huko Blogger na email yako unayotumia kwenye Blogger ni product ya Gmail. Kwa hiyo inakupeleka moja kwa moja kwenye blog yako ile. Hii ni blog ya mfano ambao natumia. Kama huja sign in labda kwenye platform zako zozote zile, itakuletea sehemu ya kulogin. Utalogin na email yako ile ile ambayo umefungulia blog. Unaona itakuleta huku. Unaona sasa hapa ime display kama ya kompyuta kawaida. Unaona? Lakini kwenye simu unaona. Unaona ni kama kwenye simu kawaida. Sasa kinachofuatia hapa ni ku create post, kutengeneza post. Na namna ya kutengeneza post ni kama kwenye kompyuta vile vile. Utakuja hapa new post, unaiona hapo. Kama unatumia kwa Kiswahili basi itakuwa imeandika chapisho jipya. Unagusa hapo kwenye new post au chapisho jipya. Utaisubiri ifunguke. Haya, inarudi hapo, unaona tayari imekuja. Kinachofuatia hapa, unaona ime display hivi. Huku na zoom kusudi uone vizuri. Hapa kwenye post title utaweka kichwa cha posti. Unataka labda kiweje? Labda nitaandika Blog labda na simu, haraka haraka tu hivyo. Alafu utakuja hapa sehemu ya kuandika ujumbe, utaandika chochote ambacho unataka kuelezea kulingana na hiyo post yako, kama ni maandishi, unaona vyovyote vile, ila mimi sitaandika maneno mengi, nitagusa tu ili mradi bila kupangilia, kwa sababu tunataka tukomboe muda. Labda vyovyote hivyo, labda tuashumu umeelezea post yako, labda na audio yako hapo, kama ni picha utakuwa umeweka, nitakuonesha siku nyingine namna ya kuweka picha hapo, au twende haraka haraka. Namna ya kuweka picha, unakuja hapa kama unataka kuweka picha au cover ya wimbo, unaona hapa kwenye hiki kipicha hapa katikati mbele ya hili neno link, utagusa hapo na kupeleka kwenye mafaili ya nini yako vile vile, utafungua. Unaona, utaupload picha. Namna ya kuupload, utagusa hapo choose file to upload, utaupload hii hapa choose file to upload, utaupload picha yako, alafu utai attach, itaingia pale. Ila mimi sitaki kuweka picha, twende direct kwenye audio yetu tulionayo hapa. Kumbuka tulikopi link kule. Kwa hiyo hapa nitaacha nafasi kidogo. Labda unataka mtu akiingia kwenye blog yako akakutana na ule wimbo labda au download labda au apakue. Unaona? Labda afanyeje? Au pakue hapo. Nitaandika neno download. Download. Unaona? Baada ya hapo ili neno nitali highlight, yani nitalichagua, nitaliselect. Na namna ya kuliselect ni kuanzia huku mwisho. Huku mwisho kakasa kanapopiga hapa. Nitaweka kidole changu, unaona? Nitalishika ili neno hili. Unaona nimelishika tayari, lime be selected. Baada ya hapo, baada ya kuwa nimelishika ili neno, nitakuja hapa sehemu palipoandikwa link huku juu. Na zoom, ngoja ni zoom uone. Sorry. Okay, ngoja ni zoom uone. Samahani kidogo. Naona na zoom uone hapa kwenye link hapa. Gusa. Kumbuka tulikopi link kutoka kwenye Google Drive ambayo imebeba wimbo wetu. Nagusa link hapo. Nikigusa inanileta hapa kwenye hiki kitu. Unakiona hiki, inaleta dialog kama hii hapa. Edit link, text to display itakuwa ni download, lakini download itakuwa ime contain ile link yetu. Kwa hiyo hapa imeandika to what URL should this link go. Hapo ndio nako paste kwenye hii kasa na paste ile link. Nagusa kwa muda mrefu, kama unabonyeza kwa muda mrefu kidogo itakuja neno paste na paste. Na next paste hapa ni ile link ya ule wimbo wetu tuliouweka, tuliotoa kule Google Drive ambao tunataka tuuposti. Baada ya pale utakuja hapa chini kwenye open this link in a new window. Nataka mtu akiwa na download huo wimbo ifungue ka page kingine au adownload tu pale pale. Ukiamua kusema ndio utaweka hiyo tick, kama hutaki unabonyeza hiyo tick inatoka. Halafu unasema okay. Haya, unaona hili neno letu download limebadilika rangi, lakini na kuelekeza go to link. Hii link hii hapa Google ni nini? Manake huu ndio wimbo wetu sasa hapo. Baada ya pale, kama blog yako umeitengenezea ina page, kama haina page tuashumu haina page. Unaona? Sasa post yako imekamilika. Kinachofuatia ni nini? Unasema publish. Hapa ni hili neno publish. Kama ni Kiswahili utasema chapisha. Basi unagusa hapo, inaanza kusave, inachapisha ile post yako. Unaona tayari imefanyaje? Imemaliza kuchapisha. Na post yako ambayo tumeiandika ni hii hapa. Tuliipa kichwa kimeitwa blog na simu. Tayari umeshachapisha. Mtu akiingia kwenye blog yako anakutana na huo wimbo na maelezo uliyoweka, na anaweza akadownload na akasikiliza kwenye aidha simu yake, kifaa chochote atakachokuwa anatumia, kama ni kompyuta, vyovyote vile. Na kwa kuhakikisha hilo, unaweza tukaitazama hii post yetu tuone kile ambacho nimekuambia ni kweli au sio kweli. Njoo hapa sehemu ya view, unaona itakupeleka kwenye blog yako. Mimi natumia sana hii mfano kwa ajili ya kufundisha vitu kama hivi. Unaona mfano blog.com, na ile blog na post yetu ambayo tumeiweka hii hapa, kichwa blog na simu. Haya maandishi niliweka tu kwa ajili ya kuelezea, lakini wewe utakuwa umeandika maandishi mazuri kwa ajili ya kuelezea kile ambacho unaposti. Hapa chini unaona kuna hili neno letu. Unaona kuna neno download. Hili neno download ndio limecontain ule wimbo wetu. Kwa ukigusa download hapa inaanza kudownload wimbo. Hii email ni, kuna email nyingi hapa sasa nataka utumie email ipi? Wewe acha na haitaleta kwa yule ambaye anatumia. Sema okay. Baada ya hapo unaona wimbo na open ni Google Drive kule ambako wimbo upo, inaanza kudownload huu wimbo. Huu hapa. Ina download na download na wimbo ule pale juu unaweza kaona hapo.
Utakapokamilika itaanza kusikiliza. Unaona, utakuwa unasikiliza tayari. Na basi ndio vitu kama hivi hapa, mtu atasikiliza wimbo na atadownload kwenye simu yake. Unaona ni kitu cha haraka haraka na anaanza kusikiliza. Na nadhani tumeelewana namna ya kupost kupitia simu yako. Usiwaze kama una kompyuta, usishindwe kumiliki blog wala kitu chochote. Kila kitu kinawezekana kwenye simu yako as long as uzingatie hivyo vitu vitatu: Google Drive, Google Chrome na namna ya kuvitumia. Basi ni rahisi. Kama una kitu chochote, swali lolote, unaweza kuweka comment yako hapo chini. Swali lolote tutadili nalo sisi kama Geric Media Live. Of course, mimi ni DJ Geric on 1 and 2, we have never been a thing for. You gotta know why. Baki na sisi, na namna ya kubaki na sisi ni rahisi tu, kusubscribe hapo na kubonyeza kengele au kudownload app ya DJ Geric iko Google Play Store, na kila kitu kitakuwa ni mwake mwake bomba sana. Check me out yo.